Big Sunday Live.
By the way, congratulations once again, Belle 9, Belle 9. Siku zote amekuwa akifanya poa sana. Ulikuja na EP au sio? Moja kati ya EP na ngoma kali sana mule ndani and stuff like that. Na the way ilivyotoka, kila mtu aliweza kuisikiliza na kuja na mapokeo yake.
Nashukuru.
Baada ya EP pale kuna plan gani nyingine inakuja kutoka kwa Belle 9?
Baada ya EP kama hivyo kuna project za D-Boy, lakini nilitoa wimbo wa mapiano kwa ajili ya ushindi wa homeboy wangu Twaha Kiduku.
Yeah.
Sikuchukua time nikatoa Bembeleza na video yake, lakini baada ya wiki tatu nikatoa pia hii Weka Weka ambayo ndo imenileta kwenye Big Sunday.
Yeah.
Kwa hiyo plan ndo zinaenda hivyo.
Oh yeah.
Nimetoa EP, nimetoa single, single zitaendelea endelea, alafu baadaye tutamuona D-Boy, alafu plan zingine watu watazijua baadaye.
Oh yes.
Yeah.
Nice.
Ukipita mitaa ya Twitter, ukipita kwenye Instagram, kwenye social media, hata Facebook, kama ukiwa ni mfuatiliaji sana, ngoma yako ya Hayatabiriki watu wanaizungumza. Kuna kama vitu inawagusa watu na kama wana relate nayo hivi. Wazo la hii ngoma lilikuja vipi?
Wazo ya ngoma kiukweli ni mawazo ya watu wengi, lifestyle, lakini pia ilikuwa ni katika kuwasilisha kile ambacho nikisikiza sound nyingi za waimbaji sisikii. Kwa hiyo nikasema lazima niwe tofauti kidogo.
Oh yeah.
Kama ambavyo nilifanya kwenye Nilipeni Sepe, kama kwenye Baga Movie Selfie, kitu fulani hivi huwezi kusikia kwa waimbaji wengi duniani.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah. So hivyo.
Inakuchukua muda gani kuja na wazo kama hilo, like kuona kwamba hichi kuna kitu ni hakipo then mimi inabidi nikifanye?
Mimi ni shabiki wa muziki kabla sijaanza kufanya, lakini pia mpaka sasa hivi pia nafuatilia.
Yeah.
Kwa hiyo ni ile tu unaweza kusikiliza labda mwezi mmoja top chart za radio stations tofauti, ukafuatilia pia videos, ukajua tu kuna kitu fulani kina miss. Kwa hiyo ukileta inakuwa rahisi ku take over.
Oh yeah. Belle 9, there was a time ulikuwa unafanya collabos nyingi sana. For love, sometimes unaenda unawa bless washikaji kwa machorus, watu wakawa wanakuita chorus killer. Na kila chorus ulikuwa ukiingia lazima ngoma iwe hit. Lakini kwenye EP yako collab ambayo umeifanya nadhani ni Young Lunya peke yake. Na ni kama vile na Rosa, right? Yeah. Lakini hujaweza kucollab na wasanii wengi hapa katikati. Ni kwa sababu before ulishafanya sana, umeona inatosha labda?
Kushirikisha au kushirikishwa?
Vyote tu, both ways.
Okay, mimi na ndoto ya kurekodi nyimbo 1000 za kwangu peke yangu. Kwa hiyo inawezekana usinione kwenye nyimbo nyingi ambazo za kwangu nimewashirikisha watu.
Yeah.
Sasa hivi ukienda kwenye streaming platforms au kwenye sehemu yote ambayo unaweza kupata mziki, ukitafuta records za watu kama Chris Brown, watu kama Bob Marley, watu kama Michael Jackson, yani unakutana na records nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo natamani kuwa na nyimbo zangu peke yangu 1000.
Yeah. Oh, yeah. Kwa nini 1000?
Yeah. Kwa sababu naona ni hesabu ambayo inaweza kanitosheleza mimi hata kama nisipokuwepo watu wanaweza kaendelea kuput respect hata kama sipo.
Ulivyotamka hiyo watu waliona ni kama vile baada ya nyimbo 1000 Belle 9 ana retire mziki, anaacha mziki, anastaafu mziki. Ndio iko hivyo.
Ikitokea itakuwa ndo hapo ya.
Ikitokea zimekamilika.
Hivyo. Ikitokea zimekamilika itakuwa mwisho.
Sasa hivi una nyimbo ngapi kabla ya kufika hapo kwenye 1000?
Sasa hivi kuna nyimbo nyingi lakini hazijafika hata nusu yake.
Tuanze kwenye. Yaani sasa hivi ziko kama ngapi hivi?
Kama ngapi hivi randomly?
Ili tuone hesabu ya kufika 1000 au sio?
Hazijafika nusu. Yeah.
Hazijafika
Yeah,
Robo.
500.
hazijafika nusu, yani bado 500 sijafikisha.
Robo.
Kwa hiyo hata kuongea nimeiongea kwa sababu umeniuliza.
Hit 100. Hits 100 zinafika lakini.
Yeah. Hits nyingi, of course nyimbo zangu nyingi ni hits na mnazifahamu of course.
Oh yeah. Yeah.
Yeah, kawaida.
Kizazi sana.
All right.
Big Sunday Live.